Monica,
Hapana, fuata kitabu.
Wale watakaowekwa kuwa wanashirika kamili wajongee hapa. Monica Boke James,
Baada ya kusema nipo, unainama kwa heshima mbele ya mlezi mkuu. Tafadhali tukumbuke hilo.
Paulo Kihongwe Mwita, Priska Nyamoge Mwita, Julita Matinde Lucas, Magdalena Matinde Magwi, Berta Miyango Vincent, Andrea Suziba Elias, Andrea Buziba Elias, Suzana Wegesa John, Dominico Igangati James,
Nipo.
Laurenti Mbandi Dominicia, Elizabeth Milungu Josephat, Magdalena Thomas Makena, Winifrida Yechi Marco, Mariamu Doto Sita, Adamu Mawazo,
Nipo. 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 Nipo.
Veronica Matiko Werema,
Nipo.
Odilia Kokupirwa Joseph,
Nipo.
Martha Sabina Bina Kichere, Sabina Bina Kichere, Priska Nyamuhanga Mwita, Christina Boke Mwikwabe, Priska Nyamoge Nicholas, Felista Wegesa Vincent, Justina Gati Nyasonge, Christina Gati Nyamuhanga, Elizabeth Matinde, Deogracias Agricola, Veronica Musiro Rafael, Fidea Mseti, Monica Robi Chacha, Victoria Robi Daniel, Maria Gati Rioba, Deodata Kokulengia, Grace Wegesa Marwa.
Nipo. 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 Nipo.
Wako jumla 32. Baba Mheshimiwa, Mama Kanisa Takatifu aomba wapokee hawa ndugu zetu kama wanashirika kamili wa Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya malezi ya awali ya kipindi cha uhitaji kisichopungua mwaka mmoja na kupata uthibitisho wa waumini wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawapokea hawa ndugu zetu kama wanashirika kamili wa shirika letu.
Tuwashangilie. Hayo ni makofi ya wivu. Tunataka kuona makofi ya Kikristo. Karibu baba.
Ndugu zangu, ninyi mlioteuliwa kupokelewa kama wanashirika kamili wa Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania, fahamuni wito huu na utume mnaopewa katika kanisa. Kama wanashirika kamili, mtajibidisha na haya yafuatayo: 1. Kupokea sakramenti za kanisa mara kwa mara. 2. Kukua hatua kwa hatua katika kulifahamu, na kuliishi fumbo la huruma ya Mungu jinsi lilivyofunuliwa kwetu kikamilifu katika nafsi ya Kristo msulubiwa na mfufuka, na kuufahamu kwa mapana na marefu ujumbe wa huruma ya Mungu jinsi tulivyokabidhiwa na Mtakatifu Sister Faustina. Tatu, kutangaza huruma ya Mungu kwa njia ya ushuhuda wa maisha, matendo na maneno yao. Nne, kukuza na kukomaza msimamo wa kumtumainia kabisa Mungu kwa njia ya kutimiza mapenzi yake katika nyanja zote za maisha yao. Tano, kutenda angalau tendo moja la huruma kila siku, kwa tendo, neno au sala, kwa ajili ya upendo wenu kwa Yesu. Sita, kadiri inavyowezekana mtaanzisha na kushiriki katika mipango ya matendo ya huruma, hasa yale yanayowalenga watu wanaohitaji zaidi uongofu na mwamko wa kina wa kiroho. Saba, kusali na kutoa sadaka na dhabihu za kiroho kwa ajili ya nia za mapadri na watawa na kwa ajili ya uongofu wa wakosefu. Nane, kuungana na Yesu wa huruma kila siku kwa njia ya sala na matendo ya upendo na kuomba huruma yake likumbatie dunia nzima. Tisa, kuchochea moyo wa ibada kwa kutumia aina za ibada tulizorithishwa na Mtakatifu Sister Faustina, kuienzi picha ya Yesu wa huruma, kusali rozari ya huruma ya Mungu, kusali saa ya huruma ya Mungu inapowadia, yaani saa 9 alasiri kila siku, na kuadhimisha sherehe ya huruma ya Mungu. 10, kushiriki kikamilifu katika majukumu na mipango mbalimbali ya shirika. 11, kuishi na kutenda kadiri ya kanuni, sheria na maamuzi ya shirika. 12, kuliwakilisha shirika vema katika mazingira mnamoishi. 13, kulipa ada ya uana shirika kwa uaminifu. 14, kulihudumia na kulitunza kwa hali na mali kadiri ya kanuni na sheria na maamuzi ya shirika, makao makuu ya Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu, Hekalu la Huruma ya Mungu, Kiabakari, Musoma. Fanyeni daima jitihada ya kuona maana halisi na ubora wa yote mnayotenda, kusudi kila siku mjitolee kwa Mungu sadaka ya kumpendeza kwa njia ya Yesu Kristo. Mnapofanya hivyo, itafaa mkumbuke kwamba kama vile mlivyoshiriki mkate mmoja pamoja na ndugu zenu, hivyo nanyi na wao ni mwili mmoja. Basi upendeni kwa moyo wote mwili wa Kristo, yaani taifa la Mungu, hasa wale walio dhaifu na wagonjwa. Timizeni ile amri ya Bwana aliyowapa mitume wake katika karamu ya mwisho: mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Baada ya mawaidha haya ya mlezi mkuu wa shirika, sasa wakati umefika wa kufahamu nia ya wateule hawa kuhusu uamuzi wao wa kujiunga na shirika kama wanashirika kamili. Hivyo watahojiwa na mlezi wa shirika juu ya nia hizo.
Ndugu zangu wateuliwa, kabla ya kupokelewa katika ushirika kamili wa Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania, yawapasa kuonesha mbele ya watu nia yenu ya kupokea cheo hicho. Hivyo na waulizeni, je, mwataka kuwekwa wanashirika kamili kwa baraka maalum na kwa mapaji ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumtumikia Yesu mfalme wa huruma na kanisa lake? Mwataka kutimiza kwa unyenyekevu na upendo utume wenu kadiri ya kanuni na mwongozo wa Shirika la Mitume wa Huruma ya Mungu Tanzania? Mwataka kuzingatia fumbo la huruma ya Mungu kwa dhamiri safi, asemavyo mtume, na kuihubiri huruma hiyo kwa matendo, maneno na sala, kama alivyotufundisha Yesu kupitia kwa mtume mkuu wa huruma yake Mtakatifu Sista Faustina? Mwataka kumfuata daima Yesu mfalme wa huruma kama Mtakatifu Sista Faustina, Mtakatifu Papa Yohane Paulo na mwenye heri Padre Mikaeli Sopoćko?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Mnaahidi kunipa mimi niliye mlezi wa shirika letu na waandamizi wangu heshima na utii? Mungu aliyeanzisha hiyo kazi njema ndani yenu, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.